Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma ba'da kumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala na kumtakia rehma nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, leo ni siku ya Idi. Tumetoka kuswali Idi katika viwanja vya Idi, katika viwanja vya taasisi ya Faswahia iliyopo hapa katika mji wa Tunduma. Baada ya hapo tumefanya zafa mpaka kufika hapa nilipo hapo ninapotoa matangazo. Nitoe shukurani sana za dhati kwa uongozi wa serikali walioshirikiana na sisi katika hali ya kulinda usalama, matrafiki, viongozi wa usalama kwa ujumla. Lakini pia nitoe shukurani za dhati kwa Waislamu wote tulioungana kwa pamoja kuswali swala hii ya Idi. Ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe, siku ya kula na kunywa. Kama tulivyoaswa katika hutuba ya Idi, ni kwamba ni siku ya kukithirisha khairati mbalimbali. Ni siku ya leo, ni siku ya kukithirisha kumdhakiri Allah tabaraka wa taala, sio siku ya kwenda kufanya maasi, siku ya kumuasi Allah. Leo sio siku hiyo. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, man asa Allahu yawma al-Eid fakannama asahu yawma al-wa'id, mtu ambaye atakayemwasi Allah siku ya leo ya Eid, basi huyo huhesabika kana kwamba amemwasi Allah siku ya hukumu. Kwa hiyo maasi kwa siku ya Eid, ndugu zangu, ni wase pamoja na kuihusia nafsi yangu, si jambo zuri kufanya maasi siku ya leo Eid. Mimi ninazungumza hapa kwa kumalizia, naitwa Hussein Juma Ibrahim, ni shekhe baraza la mashekhe mkoa huu wa Songwe, lakini pia ni katibu wa kadhi wa mkoa huu wa Songwe. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.